Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kukifungua kikao hiki au kuifungua hafla hii maalum kwa ujio wa wanachama wapya katika chama hiki, na niwakaribishe nyote mlioko hapa kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibuni. Jambo langu la pili nitakalolisema hapa nikiwa mwenyekiti wa chama hiki linatokana na ugeni nilioupata jana nyumbani kwangu saa 2:30 usiku. Comrade Maalim Seif nilipata ugeni jana, na mgeni huyo alipofika kwangu alianza kuongea maneno mengi sana akinikumbusha umri wangu nikiwa kijana wa sekondari wakati wa Sokoine na Nyerere. Akanikumbusha mambo mengi sana, lakini sikucomment katika mambo yote aliyoyaongea. Mwishoni akaniambia jambo ambalo alikuja na swali. Akaniuliza, ni doktrini ipi ACT mmeitumia kuhul mass kubwa kiasi hiki? Hilo nikaona ni comment. Nikamwambia kuna so many political doctrines. Kuna the hybrid of the Nehru Gandhi dynasty doctrine, kuna the Mandela doctrine, kuna the Henry Kissinger doctrine. Ziko nyingi, lakini sitaki kuziongelea hizo. Naongelea doctrine inayoitwa the Maganja doctrine. And I state it like this. Societies all over the world are dynamic organisms. They are influenced by events and constraints. You can't tame them, and you will never tame them, but you can lead them. If you think democracy is expensive, just turn around and you will get the right answer. That is Maganja doctrine. Nikajua ametumwa, nikampa na elimu andiko Isaya 60:22. Mwenyezi Mungu huko juu anasema, when the time is right, I will make it happen. Maalim Seif, kama alivyosema Martin Luther King, nchi ya haki sawa kwa wote, isiyo na injustice, sisi pamoja tunakwenda kusurmount all the injustice hills, na hiyo nchi tunaiona pale tangu dakika ya leo. Karibu sana. Natumia dakika chache tu. Jambo la pili ambalo ninakupa nguvu, kule kwetu Mara huwa tunachanjiana, sijui visiwani mnafanyaje? Unachanjwa na kula damu yako, unanichanja unakula damu yangu.
Daima. Tunakuwa ndugu halisi na daima, na hakuna atakayesaliti mwingine. This is ACT we have been building and we will build it that way. Ukiwa kati ya Manyoni na Dodoma, kuna sehemu moja wakati wa biashara ya watumwa ilikuwa ni rehabilitation center. Kuna miti ya mitunduru ina miiba michungu, miti ya mitunduru mingi sana na upepo. Kuna profesa moja anatoka pale, nadhani panaitwa Kilimatinde. Kuna profesa moja anatoka pale. Wakati nyie mnamaliza chuo kikuu, nadhani alikuja mtu hapa anajiita Walter Rodney. Walikuwa wanatafuta tafuta namna ya kuwaingia watawala waliokuja wakati wa uhuru wa bara la Afrika, kutafuta chakula kwa kuwapa theories mbalimbali ambazo hazikuwa na mashiko, kwa sababu ya uelewa mdogo wakafikiri zina mashiko za ubeberu na picha ya namna hiyo, how Europe underdeveloped Africa. That was historical rubbish ambayo inadumu leo. Kuna profesa pale namuona anatoka kwa lugha ya vijana mapovu sana kuhusu wazungu, hawajui hata kidogo. Wako pale hiyo rehabilitation center, watu wengi walikuwa wanatoka Rwanda, Congo na Burundi wanakuja pale hilo eneo, hawajui wazungu. Ndio maana nimesema you will never tell, kwa na maana hiyo. Sasa anapigana na wazungu. Wazungu wana mambo 10 tu, nadhani hawajui, 10 tu yanayowatofautisha na jamii zingine, na yasema mawili kutokana na ujio wa Comrade Maalim Seif. Cha kwanza, jambo la kwanza, wakikubaliana kwa jambo la msingi zuri lenye maslahi mapana sana ya nchi au ya jamii fulani, wakikubaliana na wakaona tija yake, wanalisimamia hilo jambo kwa nguvu zote na wakati wote. Hii ndiyo ACT. La pili walionalo ni kwamba they are honest to themselves and honest to others. Hii ndiyo ACT. Na kukaribisha sana. Sasa nimalizie kajambo ka mwisho kutokana na ujio wa huyo aliyenitembelea. Miaka ya nyuma, ni kwa sababu watu kifa turudi. Tulikuwa tunarudi, ningemuuliza Nyerere, unaona vijana na waandishi wa habari mlioko hapa na Watanzania wote, msikubali kudanganywa kwamba Afrika ya Kusini ilipata uhuru mwaka 94. Hapana. Afrika Kusini became a republic in 1910 May 31. Na Zimbabwe ilipata utawala wa ndani kutoka kwa kizazi cha wazungu waliolowea kule tangu mwaka 1650, walipata uhuru kupitia Ian Smith mwaka 65. Kwa hiyo hizo nchi zilikuwa zina serikali ambazo legally zilikuwepo but were not legitimate governments. Kama hapa kwetu tulivyo na kiini macho kinaitwa uchaguzi, lakini hiyo tume inayosimamia is neither legitimate nor principled. Ni kachombo kapo kale ka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakaweka pale kachombo kake. Sasa tulipoteza rasilimali nyingi, hasa nyie mliokuwa vijana wakati huo. Watu Nyerere kaanzisha na kaunda kitu kinaitwa frontline states, ambazo lengo ilikuwa kuleta utawala wa wengi kule Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Alipigana hicho, tukapoteza rasilimali, jasho na watu. Mzee Duni mnakumbuka. Leo Nyerere makaburu aliyokuwa anawapiga vita, leo kuna kagenge kadogo hapa, sisemi CCM wote, kuna kagenge ka viongozi wa CCM wanataka kuongoza nchi kikaburu.
Na kuhakikishia, we will surmount all the unjust hills and we will be there and the democracy will prevail. Kwa kuyasema haya, naomba sasa kwa heshima kabisa nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wa chama ili aongee nanyi machache. Ndugu Zuberi Kabwe, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.